Naam, karibu katika YouTube channel yetu ya Juu Media, wapenzi na wafuatiliaji wa channel yetu. Mimi ni MoSport Fire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Siko peke yangu, niko na
Na mimi ni Winga Tele za Elias George.
Naam, basi tunaendelea katika sakata zima uchambuzi wa kesi ya Feisal Salum dhidi ya Yanga. Bwana, una taarifa yoyote?
Naam, kwa siku ya leo taarifa ya Feisal Salum imetoka na kamati ya TFF imetoa barua ambayo inamuhusisha Feisal Abdalla Salum, huyu Zanzibar Finest, na barua yenyewe nitainukuu kama ifuatavyo. Barua inasema: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Kasainiwa na Clifford Mario Ndimbo.
Naam. Tukiwa hapa studio leo basi tunazungumzia sakata zima hili la matokeo ya kesi hii ya Feisal Salum dhidi ya waajiri wake Yanga Africa. Bwana, barua kweli inaonyesha hapa kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga.
Ndio. Mi nafikiri bado nitarudi kuzungumza swala moja kati kuhusiana na wachezaji wetu wanao wa Tanzania. Imekuwa ni kasumba kubwa sana kwa wachezaji wa Tanzania kutofahamu sheria ambazo zinawahusu wao na mikataba ambayo wanaingia na klabu zao. Sasa hili swala limekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana leo tunaona yanatokea haya kwa Feisal Salum Abdalla. Mi nafikiri angekuwa anafahamu sheria haya yote yasingetokea. Kwa hiyo sheria za mikataba ambayo wanaingia na klabu ni moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo wanatakiwa kuvifahamu, na ikiwezekana wanasheria wao wanatakiwa wawaeleweshe waajiri wao ambao ni wachezaji katika vipengele ambavyo wanaingia kwenye mikataba na timu fulani. Kwa hiyo hili ambalo limetokea na tumelisikia leo kutoka kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, nafikiri wamekaa wameliona kufuatia vipengele ambavyo Feisal aliingia kwenye mkataba na Yanga, bado inamhitaji kuwepo katika klabu ya wanajangwani hawa Young Sports Club.
Pia lakini tukiangalia hapa ndugu Elias George Winga Teleza, tunaona kwamba Feisal Salum ni kweli bado ana mkataba na Yanga, lakini pia amekosa baadhi ya michezo mingi na ameondoka na kwenda kukaa mbali na timu kwa mujibu wa barua hii. Je, unahisi kwamba Feisal Salum alichokifanya ni kitendo cha namna gani hasa katika soka?
Kwanza lazima tujue mchezaji kuondoka katika klabu ni swala ambalo limekuwa likitokea sana. Hata ukiangalia barani Ulaya baadhi ya wachezaji wamekuwa wakifanya hivyo. Ukimwangalia Cristiano Ronaldo na klabu yake ya Manchester United, tukio kama hilo liliwahi kutokea. Sasa hii huwa inaleta sitofahamu kubwa kwa sababu mchezaji anafanya maamuzi ambayo hawajafanya maliziano na timu na anaamua kwenda kusikojulikana. Sasa hapa tunatakiwa tujue nini tatizo na tatizo lilikuwa wapi kufuatia Feisal kuondoka kambini na kuiacha timu wakati bado ligi inaendelea. Sasa kwa wachezaji wanatakiwa wao ndio wawe wanajua wanachokifanya, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja anaiasili timu ambayo anaichezea, na pia yeye mwenyewe kisaikolojia hawezi akawa sawa, kwa sababu bado kumekuwa kuna maneno mengi yalikuwa yakiendelea kuzungumzwa kuhusiana na Feisal Salum. Bado kuna baadhi ya mashabiki walianza kumbeza vile vile wakisema ni bora aondoke kwa sababu ya kile kitendo ambacho amekifanya. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wawe wanafanya kutafakari vitu ambavyo wanaamua kuvifanya kabla hawajafanya maamuzi.
Ya kaka, ni kweli kabisa ulichokisema, lakini pia tunaangalia Faisal Salum amekuwa ni muhimili tegemezi katika kikosi cha Yanga na kocha Nabi amekuwa akimwamini kwa sababu tunaangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ikiwa hajapangwa kapteni huyu Faisal Salum anavalishwa kitambaa cha unahodha. Hii inaleta taswira kwamba benchi la ufundi lakini pia na management wamemwamini sana Faisal Salum na kuweza kumkabidhi jukumu hilo zito la uongozi, yani kuwa captain, team captain katika klabu ya Yanga. Lakini pia kumekuwa tukiona baadhi ya wachezaji kwamba wanaondoka katika ligi ya Tanzania, wanaenda nje, wanahitajika na timu kwenda nje, timu zinakuja mezani. Je, unahisi kama kuna timu ambayo labda inamhitaji Faisal Salum ilipaswa labda kufanya hivi hichi kilichokifanya, labda kumchukua mchezaji kumweka pembeni labda, au labda unahisi ni njia gani ambayo vilabu vyetu inatakiwa vijifunze kupitia sakata hili linaloendelea?
Naam. Nikianza katika swala la Faisal Abdalla kama kiongozi wa timu, ukizungumzia hivi karibuni pale Yanga amekuwa akivaa beji ya ukapteni. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikakisifia katika klabu ya Yanga kwa sasa, imekuwa ina wachezaji viongozi wengi sana. Ukimwangalia Diala amekuwa kama mchezaji kiongozi, ukimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto kama ulivyosema, pia Faisal Abdalla Salum pia amekuwa kiongozi vile vile. Unawaona mtu kama Yannick Bangala anaonekana kabisa ni kiongozi katika timu. Pia vile vile Fiston Mayele unaona kabisa ni watu ambao wana hali fulani ya kuwa kiongozi. Juma Shaban, ni wote ambao unaona kabisa wanaweza wakapewa beji ya ukapteni na wakafanya kazi na wakaiongoza timu vizuri. Sasa Faisal aliaminika kwa sababu ni mmoja ya mchezaji ambaye anafanya vizuri na anaonekana akileta matokeo makubwa wakati klabu yake ikicheza na timu pinzani. Na pia suala la Faisal kuhusu kuhusishwa na baadhi ya timu pinzani hapa Tanzania ikiwemo Simba Sports Club pamoja na Azam. Mi niseme kitu kimoja, mchezaji mzuri na mkubwa kuhusishwa na timu yoyote ile kubwa na nzuri ni jambo la kawaida, kwa sababu tumeona hata huko mbele baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihusishwa kwenda katika timu fulani na wakati bado ana mkataba na timu nyingine. Sasa hili swala ambalo lilikuwa likiendelea kwa tetesi za Faisal kutimkia kunako klabu za hapa jijini Dar es Salaam, Azam pamoja na Simba, ni tetesi ambazo zilikuwa zinawashtua watu wengi, especially mashabiki wa Yanga, kwa sababu ni swala ambalo lipo kimpira, na ukiona Waswahili wanasema ukiona jambo linazungumzwa basi ujue lipo linakuja, na kama bado basi ujue lipo karibu. Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa na kumuhusu Faisal Salum, inawezekana lilikuwa lipo karibu, na kama kuna utaratibu wote ambao ulikuwa unaonekana kufanyika chini chini, basi tutaufahamu hivi karibuni.
Ndiyo. Pia tunaona kwamba Yanga jana wametolewa katika mashindano ya Mapinduzi Cup rasmi baada ya kumaliza nafasi ya pili. Mchezo wa kwanza walishinda, lakini mchezo wa pili ambao ulikuwa ulipigwa jana katika dimba la Amani, tunaona kwamba walipoteza dhidi ya Singida Big Star, walimalizeti hawa, na ikumbuke kwamba walitoka sare kumrazi ya 1-1, lakini Singida Big Star wao walifanikiwa kupita kwa idadi ya magoli. Je, unahisi kwamba Faisal kukosa Mapinduzi Cup, mapinduzi ambayo yanachezwa katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu Zanzibar alikozaliwa yeye, unahisi hii italeta taswira gani kwa washabiki, hususani washabiki ambao walijitokeza katika uwanja ule wa Amani kwa ajili ya kumuona kiungo wao, mtoto wao ambaye walimlea pale? Tunajua kwamba alianza katika timu ya JKU mnamo 2016 pale alipita katika klabu ya JKU ambayo ni klabu kubwa kubwa kidogo kwa Zanzibar, na 2018 ndipo alipouzwa na kwenda katika klabu ya Yanga African. Washabiki walitegemea kumuona Faisal akicheza kwa sababu tumeona jana Wazanzibari wenzake Ikiwemo Abdallah Shaibu Ninja alikuwemo katika kikosi, lakini pia Mudathir Yahya Abasi, lakini pia maingizo mengine mapya tumeona kama Yacouba Songne ambaye mtu ambaye walishai kucheza na Faisal wakawa na chemistry nzuri. Lakini pia tumeona vikosi pia vilibadilika, kikosi cha Yanga kilibadilika ikiwemo kipa alikaa Johoro pale. Tunaona hii inaleta taswira gani kwa washabiki ambao walijitokeza kumtazama Faisal katika mashindano haya na mpaka Yanga kufikia kutolewa? Na hisi washabiki watakuwa wana taswira hii pia sasa kuhusiana na Faisal.
Mimi nafikiri Faisal Salum Abdalla aka Fei Toto ni mchezaji mkubwa kwa ligi ya Tanzania na ikiwezekana barani Afrika. Sasa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji katika klabu ya Yanga katika mechi ya jana dhidi ya Singida Big Stars, ikiwemo Faisal mwenyewe, bado imekuwa haijawafurahisha nafikiri baadhi ya mashabiki ambao walijitokeza katika uwanja ule wa Amani, sababu ukiangalia moja kati ya furaha kubwa ambayo Wazanzibari wao wanaipata ni katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, ambapo huwaona wachezaji wao pendwa kabisa kutoka ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa kukosekana kwa wachezaji kama hao bado imewanyong'onyesha mashabiki wao, kwa sababu ukiangalia takribani kikosi cha Yanga kiliongozwa na wachezaji wengi ambao wanacheza wanakuwa ingia toka sana katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki nafikiri bado hawajafurahishwa nalo, kwa sababu pia ukiangalia kila mmoja anatamani kumuona yule mchezaji ambaye anampenda.
Ndiyo kaka, lakini pia ukiangalia klabu ya Yanga baada ya barua hii kutoka inaonyesha kwamba Yanga wao sasa wamepata uthibitisho kutoka TFF kwamba bado ni mchezaji wao, mkataba unaonyesha hivyo. Je, unahisi kwamba Yanga walikuwa katika hofu ya kuona kwamba Faisal Salum huenda na tetesi zinazohusishwa akawa labda tayari ana uwezo wa kuchezea timu nyingine? Hii huenda uhisi kwamba labda inaweza ikawa imeleta hofu, lakini pia vile vile ukiangalia, je, vipi management ya Yanga na benchi la ufundi kwa ujumla kuhusu nia juu ya Faisal Salum? Je, vipi bado atakuwa na imani naye kama mwanzo, kwa sababu ameonyesha nia ya kuondoka? Kitendo cha kuingiza milioni 112 katika akaunti ya Yanga, lakini pia vile vile Yanga na kuirejesha, ina maana imeonyesha dhahiri kwamba huyu mchezaji amedhamiria kuondoka. Nafikiri benchi la ufundi licha ya kwamba viongozi wameenda kufuatilia na kuambiwa bado ni mchezaji halali wa Yanga na uamuzi utatolewa, unahisi benchi la ufundi ikiwemo kocha Nabi na wenzake Cedric Kaze bado watakuwa na imani na Faisal Salum?
Kwanza nikianza na juu ya kuwa na hofu baada ya tetesi hizi za Faisal na Faisal kukosekana kambini kwa klabu ya Yanga, hofu lazima iwepo, kwa sababu ukimzungumzia Faisal katika klabu ya Yanga ni moja kati ya mchezaji mkubwa na amekuwa akiibeba timu kwa matokeo mbalimbali ambayo amekuwa wakiyapata na ukiangalia dhidi ya timu kubwa. Moja nikikurudisha nyuma, ukiangalia katika mechi ambayo ilikuwa ya kufuzu fainali ya kombe la Azam Federation, mechi iliyopigwa kule CCM Kirumba, Simba akicheza pamoja na Yanga, tulimwona Faisal alikuwa mkombozi wa Yanga katika nusu fainali ile na kuwapeleka Yanga katika fainali ya Azam Federation.
Kaka, nikukatishe kidogo hapo kwa sababu kulikuwa tunaona pia kuna wachezaji ambao waliondoka, walikuwa kwenye sakata hili hili, lakini waliporudi baadaye uongozi uliwaambia bwana, sisi hawa watu hatuwahitaji tena. Je, unahisi viongozi watakuwa na taswira gani? Na huyu pia alikuwa ni captain, unahisi kutakuwa na mtazamo gani katika swala hili?
Mimi nikimzungumzia Faisal kuhusu kurudi au kuondoka, na kama ulivyouliza kwamba ikitokea amerudi katika timu, Faisal ni mmoja kati ya wachezaji waandamizi katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo amekuwa na impact mbalimbali kwenye klabu kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo. Sasa matokeo yake kurudi katika timu bado ataendelea kuaminika. Mimi nafikiri ataendelea kuaminika kwa sababu ya mambo ambayo ameyafanya akiwa na klabu. Hizi tofauti nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea bado zitakuwa ni moja tu ya changamoto ambazo zinatokea katika mpira, kwa sababu hata barani Ulaya tunaona hizi changamoto zinatokea pia hata katika timu kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni masuala ya kimpira ambayo yametokea, na endapo ikitokea Faisal atatakiwa kurudi katika klabu, watakaa watazungumza, watamaliza na hatimaye wataendelea mbele.
Sasa ushauri wako wewe ndugu Elias, mchambuzi wangu Winga Teleza, unashauri vipi sasa kwa klabu au wachezaji ambao wanataka kuondoka katika klabu, aidha kuenda katika kutafuta maisha katika sehemu nyingine, unahisi wajifunze nini na timu au klabu pia zijifunze nini kupitia sakata hili linaloendelea linaloikuta klabu ya Young Africa?
Vilabu vya Tanzania pamoja na wachezaji lazima wazijue sheria, na hili litakuwa ni moja kati ya jambo kubwa ambalo litawasaidia wao. Wakati mchezaji anaingia mkataba na timu, basi atavijua vipengele vyake ambavyo yeye anatakiwa kuvifanya endapo anataka kuondoka au anataka kusitisha mkataba wake. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi nashauri wachezaji wanatakiwa kuvifahamu ni zile sheria za kimkataba ambao wanaingia na klabu, sababu tumeona hizi sintofahamu mara nyingi zimekuwa zikitokea kuhusiana na masuala ya kimkataba. Mchezaji anaonekana akasajiliwa huku wakati bado ana mkataba wa timu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna sintofahamu nyingi sana kuhusiana na masuala ya mikataba. Kwa hiyo niwaombe sana na niwashauri wachezaji wawe waangalifu sana katika sheria hizi za mikataba wanavyoingia, wanavyosaini katika timu mbalimbali.
Sasa kaka, kwa kumalizia, uamuzi kamili tumeambiwa tutaupata Jumatatu Januari 9, 2023. Unahisi, mimi sifahamu, pia na wewe hufahamu, washabiki pia na wapenzi wa mpira, mashabiki kwa ujumla hawafahamu, na wapenzi washabiki wa Yanga wote kwa ujumla hawafahamu. Unahisi ni tutarajie kitu cha namna gani? Tutarajie uamuzi wa namna gani, au watu unawapa attention gani kuhusia swala hili, kwamba kuhusiana na swala zima hili la kuwapa taarifa? Je, unahisi kwamba kuelekea tarehe hiyo, tarehe 9 Januari 2023, watu wawe na mwamko gani, au watu watarajie nini kutoka kwetu sisi JUU Media?
Mimi nafikiri kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeshazungumza na imetoa barua yake kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kitakachokwenda kufanyika siku ya Jumatatu ni maliziano kati ya pande mbili ya Yanga pamoja na Feisal. Endapo Yanga atalizia Feisal aondoke au Feisal atafuata vipengele ambavyo alitakiwa kuvifuata ili kuvunja mkataba, basi vitafanyika. Kwa hiyo hilo ni swala la maliziano, na mashabiki waliokuwa wana hofu waondoe hofu, kwa sababu na imani jambo ambalo litakwenda kuamuliwa pale ni la kimaliziano na litakuwa vema na zuri vile vile.
Ndiyo, nakushukuru sana tukiwa hapa wote pamoja tukiwaletea uchambuzi huu wa Feisal Salum na kesi yake hii dhidi ya Yanga. Pia mimi nikushukuru sana bwana, washabiki pia wasikilizaji wetu, wafuatiliaji wa YouTube channel ya JUU Media, tuwashukuru sana. Mimi ni MoSport Fire, niite beki wa kupanda na kushuka. Muda mwingine nabadilisha nafasi, naweza nikacheza kama kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenye.